Vigelegele kwa Bwana. Tukae. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Pasipo ufalme wa Mungu kuja, ni ngumu sana mapenzi ya Mungu kutimizwa. Bwana asifiwe. Nimekwambia duniani kuna falme mbili, upo ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Sisi ndio tunao maamuzi ya kwamba ufalme wa Mungu utawale au ufalme wa shetani utawale. Ili mapenzi ya Mungu yaonekane mahali, ni lazima ufalme wa Mungu kwanza uje. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema ni lazima tujue tunahitaji ufalme wa Mungu. Tumechoka kuombaomba vimitaji vya sukari na chumvi badala ya kukamata maeneo. Haleluya! Kukamata materitori, kukamata maeneo, kukamata wakuu wa anga, kukamata. Tunabaki kuomba vitu ambavyo ni vinyonge. Mungu anatushangaa. Sema hawa watoto wangu wanajua. Sasa kuna kitu nataka nikwambie, wajibu wetu juu ya ufalme. Uchumi umepigwa sana kanisani kwa sababu hatujamjua Mungu na hatufuati maagizo na hatujaangalia Yesu alitufundishaje kuomba. Tunaomba vibaya kwa sababu ya tamaa zetu wenyewe. Una vistress vyako ndio unafunga siku saba kwa ajili wakati likula anga linakuchora tu, kamefunga. Anza kulitungua kule juu, wafungue hata majirani zako. Kijiji kizima kinafunguliwa kwa sababu tu ya maombi yako. Sasa unaombaje? Ndio shida. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi hawana ufahamu juu ya maombi. Kweli kufunga mnajua sana, lakini neno halipo kichwani. Unakomaa tu na kahitaji ambako ni halali yako. Mimi sijawahi omba kwa ajili ya gari, siombi. Kwa sababu Mungu anajua ninahitaji kutoka point A kwenda point B. Anajua ninahitaji. Hayo sio maombi yangu kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ametuambia kabisa, anajua tunayoyahitaji, na ametuambia kabisa vitu vya kuvitafuta, vitu vya kuomba. Tumeacha vitu vya muhimu, tumeng'ang'ana na vitu ambavyo na mataifa wanavitafuta. Tena Yesu ameeleza wazi, mataifa nile nini, nivae nini, nikae wapi? Hizo ni ishu za watu wa mataifa. Usiwe mpagani. Bwana asifiwe. Wananiangalia. Acheni maombi ya kipagani. Omba maombi ya ufalme. Haleluya. Haleluya. Mungu wako anajua utakula nini, utavaa nini. Anajua kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niligoma kwa muda mrefu kumtumikia Mungu. Nikisema huko kanisani kuna njaa sana. Lazima nikianza kumtumikia la Mungu lazima niwe na gari, niwe na nyumba, nikapanga masharti yangu. Sasa sitaki kutegemea visadaka vya watu. Mungu akaniambia hunijui mimi. Nikafanya miradi aina nyingi sana, kama biashara kama zote nimezifanya. Kwenye kazi nimefanya makampuni ya kila aina. Na nimeshika nyadhifa mbalimbali kwenye makampuni. Lakini napiga kazi zemoni nafilisika kisawasawa. Nikasema naona huku kazini kwa sababu mishahara vyao wanaongeza ongeza, yani ngoja niingie mtaani mwenyewe, kwani shingapi? Nasema naanza na zunguka pale mianzini, duka hadi duka nauza maandazi. Nilisema sijali kazi, lakini ninajua ninakoenda. Bado nikaona mambo hayaendi. Mpaka niliponyosha mikono nikasema aha, niende kwenye kusudi. Nilipoingia kwenye kusudi nimejenga nyumba. Nilipoenda ingia kwenye kusudi mambo yamekaa sawa sawa. Nilipoingia kwenye kusudi vitu vimenyoka. Nakwambia siku hizi siwazi nivae nini nile nini. Watu wananicheki tu. Unakuta zinakuja pamba kali kali tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tangu nimetoka Marekani sijawahi nunua hata nguo moja wala kiatu kimoja, lakini unanicheki ninapochange vitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeamua kutembea na ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Sasa jana tuliona kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni kwamba Mungu anataka kuja duniani kuthibitisha uwezo wake na utukufu na haki yake. Ndio lengo la Mungu. Anakujaje duniani? Kwa njia ya maombi. Na ndio maana akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mimi nikwambia ufalme wa Mungu ukija, mapenzi ya Mungu yanaanza kutimizwa, haijalishi ni mahali gani. Sasa tukaangalia vizuri sana jana. Unakujaje ufalme wa Mungu? Yesu akasema mkiona mapepo yanaanza kupiga piga kelele, mkisikia umenaswa zinakuwa nyingi nyingi, mjue tayari ufalme wa Mungu uko ndani ya nyumba. Ukikuta kanisa ni wastaarabu, wametulia, hakuna hakuna hey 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 hey, ujue hapo ufalme wa Mungu. Hapana, asije watu wakakimbia huko. Ujue ufalme wa Mungu haupo hapo. Mapepo lazima yatimuliwe, lazima vitu viondoke. Ukiona ushetani mwingi mwingi mahali, ufalme wa Mungu haupo. Na wewe ndio una uwezo wa kupeleka ufalme wa Mungu pale. Unapoona mambo machafu chafu yanaendelea, kasirika, sema nataka ufalme wa Mungu uje hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana baada ya kuona nimetoka Dar siku hiyo, napita hapa usiku saa 7, naona watu wanazagaazagaa, alafu wanauita mtaa wetu ni mtaa wa dhambi. Nikasema no, soon tutabadilisha huu mtaa. Nakwambia mtasikia pambio kutoka hapa mpaka pale mwisho. Haleluya. Na tumeanza. Dada mmoja alikuja hapa wanaojiuza, akasema mimi najiuza. Nakwambia siku hizi lunch hour yupo, morning yupo, nakwambia kila kitu yuko hapa. Jana alikuwa ananisaidia kazi hapa. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anajiuza. Huyo namba moja. Lakini sasa namuuliza unalala wapi? Yuko bado nalala pale pale kwenye corridor. Na naamkia pale pale. Lakini sasa watu wameshangaa ninaanza kupendeza, maana tulimpa na nguo. Haleluya. Ameanza kuoga sasa vizuri. Bwana asifiwe. Mama ambaye alikuwa wanamsaidia wakati mwingine anasema sasa hivi hata glasi la bia anakataa kulishika. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Lazima popote tunapokaa ufalme wa Mungu uonekane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu, wajibu wetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu ndicho kitu ambacho nakwenda kukisema leo. Ufalme wa Mungu unapokuja mahali, ufalme wa shetani unachanganyikiwa, una paniki, unajua tumevamiwa. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea walikuwa na, tuna nini na wewe mwana? Mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Umekuja kutuangamiza. Wanakujua. Maana ufalme wa Mungu ni super power. Una uwezo wa kupenya kona yoyote, ili mradi apatikane mtu anayejielewa, ambaye anajua anafanya nini mahali alipo. Sio wa kusema wenzangu wanatumia nguvu za giza, mimi ninateseka sana, chuma ulete wananimaliza. Wewe hujajijua bado, who are you? Hujajijua wewe ni nani. Ukifika mahali wanajua, wataambizana, taarifa zina kila mahali wanasambaa. Usifikiri kwa nini unashambuliwa kwa nguvu kiasi hicho. Sasa wengi wanakaa kizembe, yaani hapa nanyanyasika, kila mtu ananisema sema. Hujui ulichokuja nacho ni ufalme wa Mungu umeingia ndani ya nyumba. Haleluya! Hujui nguvu ulizo nazo zinawatishia mpaka mameneja kule. Hata kama we ni kamhudumu tukakufagia ofisi, na kuambia kile ulichokibeba sio cha kawaida, kinaweza kikabadilisha mtu yeyote wakati wowote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 4:3, Yesu wakati sasa ndio anakuja, ndani yake amebeba ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anakuja, mtu wa kwanza kukutana naye. Kwanza, ukiwa na ufalme wa Mungu unaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo kiongozi wako. Yeye ndio anakupa maelekezo Unaenda kuomba kwa sababu Roho Mtakatifu kakwambia omba. Unapoingia ishu za ufalme, director wako anaitwa Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndio anakuwa kiongozi. Yesu alipofika akasema, tunalianzishaje hapa? Ndio nimekuja na ufalme, ninaanzaje? Roho Mtakatifu akasema, twende jangwani kidogo kwanza. Tukapige push up kwanza. Bwana asifiwe. Wa kwanza kumtokezea jangwani alikuwa ni nani? Shetani. Ukitaka ujue ulipoingia pametikiswa, shetani ataanza kukuhojihoji maswali. Bwana asifiwe. Anaanza, kama wewe ni mwana wa Mungu. Hili swali ndio limewatesa wengi. Wengine mpaka wamejichokea. Hivi kweli nimeokoka au kama kweli nimeokoka? Wanajiuliza kile kile kiswali cha shetani. Kama kweli nimeokoka, hii hali kwa nini? Kama kweli nimeokoka, kwa nini nateseka hivi? Kama kweli nimeokoka, hii unajiuliza uliza hayo maswali ya nyingi. Hujijui kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Kama nimeokoka, kama nimeokoka. Hiyo tu ni kosa namba moja ambalo linampa shetani kuwatesa wengi. Wengi wanajiona kwamba hivi kwa nini, kwa nini, kwa nini? Njaa imeuma sawa, lakini swala la kugeuza mawe kuwa mikate halikuhusu shetani. Usinipe maelekezo mimi shetani, hata kama nina madeni kila kona, hayakuhusu. Nasikiliza Baba anachosema. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi unapita kwenye mapito magumu kiasi gani, wewe sikiliza baba yako anasema nini. Ukisikia anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hutaogopa mabaya. Fear not. Acha mahofu hofu ya kwamba sasa ndio nimekwisha. Hayo ni maneno ya shetani. Anaona una njaa kali, anataka ugeuze mawe yawe mikate. Nasema tulia mahali ulipo, msikie baba yako anasema nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uje mahali, wajibu wako ni kuisikiliza sauti ya Mungu, kusikiliza baba anaongea nini, kusikiliza Mungu. Usiangalie mazingira, usiangalie ukoje. Ufalme wa Mungu hauangalii kama binadamu wanavyoangalia. Ufalme wa Mungu unaweza upo kwenye hali ambayo kila mtu anakudharau, lakini umelibeba kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijali watu wanasema nini. Tukiangalia katika Mathayo 12 mstari wa 29. Mathayo 12:29. Wajibu wetu katika ufalme wa Mungu. Anaongelea pale juu ya kumfunga kwanza mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Mathayo 12:29. 12:29. Anasema ama wawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo utakapoiteka nyumba yake. Bwana asifiwe. Kamata mwenye nguvu kwanza. Bwana asifiwe. Kamata mwenye nguvu. Ukifika kwenye kampuni, cheki cheki tu, mwenye nguvu yuko wapi? Kamata huyo kwanza. Ukifika kwenye biashara, angalia nani mwenye nguvu. Ukishampata huyo, funga, utafanya biashara yako vizuri. Kwa hiyo maombi yetu wakati mwingine mwambia Mungu, nionyeshe mwenye nguvu wa mtaa huu. Nilipofika Marekani nikasema, Mungu, mbona pametulia, pako shwari kila kitu. Nionyeshe nani mwenye nguvu. Ina maana hakuna mashetani. Usiku Mungu akanionyesha mwenye nguvu. Nikaona mbwa anatembea, lakini aliyemshika simuoni. Mbwa linapita tu, linapita tu. Niko mahali pametulia, lakini kuna limbwa. Au aliyelishika hilo limbwa akajificha kwenye basi katika ulimwengu wa roho nikaelewa mwenye nguvu wa hapa yuko kona gani na anafanya nini, shughuli zake huwa anazifanyaje, hajitokezi waziwazi, anajificha mahali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote Kama kuna jambo unataka kuliomba mbele za uko kwenye eneo, uko kwenye mazingira fulani, mwenye nguvu wa hapa ni nani? Ili nishughulike naye huyo, nikimalizana naye vitu vitaanza kufunguka vyenyewe. Sasa shida tumekuwa tunakata matawi, tuna pruni tu matawi. Kinachomoka hiki unakata. Nimeomba sana. Shida yako unakataga matawi tu, una pruni tu, una pruni. Ng'oa huyo mwenye nguvu, kamata, tupa kule, alafu uone sasa ukoo mzima utaanza kuokoka kwa sababu ya maombi yako. Watu wataanza kufunguliwa, wataanza kukutafuta, yuko wapi huyu mtu? Tunataka Mungu wako tumuone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye ukoo uliza mwenye nguvu wa ukoo ni upi? Usiseme ni yule baba mkubwa. Unaweza ukakuta kingine cha ovyo ovyo tu, hicho ndicho kinatesa ukoo mzima. Mwenye nguvu akamatwe kwanza. Bwana asifiwe. Alafu tunaona namna ya kuupokea huo ufalme. Tunaupokeaje? Namna gani? Kwa hiyo wajibu wetu tunaofanya tumeona ya kwamba kwanza kumsikiliza Roho Mtakatifu, alafu atatupa maelekezo jinsi ya kuwafunga wenye nguvu. Sasa namna gani tunaupokea huo ufalme? Ukisoma kwenye Mathayo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, tunamuona Yohana alipokuja akasema ufalme umekaribia, tufanye nini? Itengenezeni njia ya Bwana, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ili ufalme uje, toba ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe. Toba ni kitu cha muhimu sana. Shetani anapata mamlaka kwa sababu ya dhambi na uovu ambao tumeufanya, maagano mbalimbali. Ukisoma ile Mathayo 4:17 unaona Yesu anasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Unaona Marko 1:15 anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo toba ni kitu cha msingi sana kuhakikisha ufalme wa Mungu umekuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama jana tulivyoona kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Wajibu tulio nao ni kuutafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wao. Usije ukafikiri utapendwa na kila mtu unapoingia kwenye swala la ufalme wa Mungu. Mathayo 5:10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Wewe kwa sababu watu wanakuchukia unafikiri kama vile Mungu amekuacha. Uko kwenye track. Hapo ulipokamata ndipo penyewe. Usipunguze spidi, ongeza mapigo. Mathayo 6:25 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Mathayo 11:11 mpaka 13 anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Tunahitaji toba, tunahitaji nguvu za Mungu. Tunahitaji toba, tunahitaji nguvu za Mungu. Oh, twende mbele za Bwana. Mwambie Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, ninatubu. Maana yake ninageuka. Kutubu sio kwenda tu kupiga magoti. Kutubu ni kubadilisha msimamo uliokuwa nao, kubadilisha mtazamo uliokuwa nao, kubadilisha jinsi ulivyokuwa unaangalia. Ndiyo maana ya toba. Bwana asifiwe. Tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Na sasa ufalme uko ndani ya nyumba. Badilisha msimamo, badilisha mtazamo wako. Twende mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninabadilisha msimamo wangu, ninabadilisha mtazamo wangu. Nimehangaika na vitu wanavyovitafuta mataifa. Sasa nataka nitafute ufalme wako kwanza. Nataka nitafute ufalme wako kwanza. Nataka nitafute ufalme wako kwanza. Kwenye ofisi yangu nitafute ufalme wako Bwana. Nitafute ufalme wako Baba, katika jina la Yesu. Nijue ufalme wako unataka nini. Mapenzi yako yaonekane. Nitafute ufalme wako kwenye biashara yangu. Niangalie ufalme wako. Rika moko poko Keteniza zopromori na ramantotono mokoseketete. Na nakwambia ufalme haupatikani kirahisi, ni kwa nguvu. Mwambie Mungu, nipe nguvu niweze kuonyesha ufalme wako. Ndio maana kabla hawajahubiri aliwaambia subirini Yerusalemu mpaka mpokee nguvu kutoka juu. Mwambie Mungu, nipe nguvu za kuonyesha ufalme wako pale kazini, nipe nguvu za kuonyesha ufalme wako kwenye biashara. Nahitaji nguvu nionyeshe ufalme. Mungu ukimwambia unataka ufalme wa Mungu uje kwenye familia yako, nakwambia nguvu zinakuja tu, nguvu zinakuja tu. Maana ishu ya ufalme ni pana, ishu ya ufalme inaenda mbali sana, ishu ya ufalme inabadilisha mazingira, inakamata wakuu wa anga, inasambaratisha mizimu. Nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Bwana. Ninajua mashambulizi ni mengi ninapogusa eneo la ufalme, ninajua vita inakuwa kali ninapogusa eneo la ufalme. Lika moko sakata tono moko sakata. Nasema pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Rika mose zeprepeta tono mokoleta rikoromo sandarata. Napokea nguvu, napokea nguvu kwa ajili ya ufalme, napokea nguvu kwa ajili ya ufalme, napokea nguvu kwa ajili ya ufalme, napokea nguvu kwa ajili ya ufalme. Ripo kosekita. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka, wenye nguvu ndio wanaoteka. Nasema pokea nguvu ukateke ofisi, pokea nguvu ukateke hilo soko, pokea nguvu ukateke eneo hilo, ukateke mtaa, pokea nguvu. Rikaposata tonomoko sakata. Nena, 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 nena. Mungu anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Mungu anakuandaa kwa ajili ya vitu vikubwa. Rikapoko sekita donomotonondorosa.